Akizungumza katika mafunzo ya kupambana na rushwa kwa vijana wa wilaya ya Mjini, Bi Marina amesema rushwa inapaswa kupigwa vita kwani inachangia ukiukwaji wa haki na kuleta vurugu nchini. Amefahamisha kuwa vijana mara nyingi hutumika katika masuala tofauti, hivyo wanapaswa kujitambua ili kupambana na vitendo vitokanavyo na rushwa.
Na ukiangalia rushwa sasa hivi imetawala katika nchi mbalimbali, na vijana wengi wanakuwa wanatumika kwa masuala nzima la rushwa. Kwa hiyo ni kubwa niombe vijana ni kupiga vita rushwa, kwa sababu rushwa inaondosha swala zima la amani na utulivu katika nchi yetu. Rushwa inachangia mambo mengi, inachangia hasa uingiaji madawa kulevya, swala zima la udhalilishaji. Rushwa nayo inapoteza ushahidi wa kesi mbalimbali, kwa sababu mtu akipokea rushwa ina maana hata kama mtu kafanya kosa la ubakaji, kwa hiyo ina maana ile kesi inaweza ikafifirishwa kutokana na kupokea rushwa.
Kwa upande wake, afisa elimu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa Bwana Musa Omar amesema kukithiri kwa rushwa kunatokana na kuporomoka kwa maadili, hivyo kuna umuhimu wa kutolewa elimu katika ngazi za chini ili kuweza kuliondosha tatizo hilo.
Kwa kawaida Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar inatoa elimu kwa makundi mbalimbali kuanzia ngazi ya serikali, viongozi wa kisiasa na hata katika jamii, ikiwemo vijana. Sasa hivi tumeamua kuja na programu hii ya kuwapa elimu vijana katika ngazi za wilaya, ambapo tutatembea wilaya zote kwa Unguja na Pemba. Ni kutokana na swala zima la kuwahamasisha vijana katika kupiga vita vitendo vya rushwa ili kuilinda amani na usalama wa nchi yetu.
Nao vijana wa mabaraza hayo wamesema ni vyema wakapatiwa elimu zaidi ili waweze kubadilika na kuongeza nguvu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Sisi leo tumekuja kama baraza la vijana kuja kupewa mafunzo haya kwa sababu rushwa katika nchi yetu au katika nchi zetu, rushwa ni swala kubwa ambalo lilokithiri.
Amina Omar, ZBC.